Ndio unaona tunaomba, tunavunja, tunafanya nini, lakini bado ukija kugutuka unakuta mtu ako pale pale. Jua kwamba kuna kitu ambacho kinamtesa. Biblia hapo, wacha nisome. Biblia inasema nini? Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Unanielewa? Huyu mtu anaomba sana, lakini bado kanichupe na ako katika maagano ya pande ile, na yale maagano yeye bado hajakubali kufanya nini? Kutoka. Na ndiposa mara nyingi sana huwa nafundisha hapa, ukitaka kuvunja madhabahu na uelewe haya madhabahu, hata kawana kukundanya na mayo sana, usipende mama yako kwa upande wa madhabahu. Unanipata? Kubali ujitoe, abaki na madhabahu zake za kikwao. Wewe ujipandie madhabahu yako wewe mwenyewe na Mungu. Unanipata hapo? Unanipata hapo babu? Unanielewa? Ujipandie madhabahu yako mwenyewe. Lakini kabona kwa baba kwa ya madhabahu kabeni mwana utafaulu. Beni mwana bedeka na fikirabo rabeni mwana. Beni mwana bedeka na mbenge yabo ya beni mwana. Na huwa wanaichinjia Disemba na mwezi wa 4 na mwezi wa 8. Halo? Na wakikamua ng'ombe zao kuna mahali wanawekaga maji. Haya, tamwa muda baada ya mwaba mkibika viswa. Ebangu akiswa kama vya kiswa. Mwadwa nacho. Hakuna. Haya. Tukirudi kwa wachungaji, mwanja mariba hakuna. Ndio unasikia watu wanalia, haya ng'ombe yako yamefunya kombe chimwe. Si shauri yako. Tunategemea nini mzimu za pandini? Kaka kama kudeda kudede kutuku kwenkide kuchoma kwenye baada haya sawa. Sasa ndipo unakuta saa hii watu wengi wanateseka, wakirie sana na wako na ng'ombe za maziwa, lakini zile ng'ombe hazina maziwa. Kwa sababu gani? Waliisha maziwa ya kufungua nini, ile maziwa walipeleka kwa mchungaji. Naipata? Na yale ile boma madhabahu zake ni za upande ule. Madhabahu kwanza ng'ombe za kidari ndio kama wako. Sasa eh? Eh? Sema chairman anajua. Chairman anajua. Dere kama waka. Tata kama huo. Mpaka wewe pengine uje ufanyiwe ndio upe. Tulikuwa na mama mwingine jirani. Ng'ombe za mimi wakati nikiwa mdogo hizo ng'ombe zilikuwa zinachungwa huko Mbololo, Mwaivanga Mbololo. Wanasikia sana. Na zile ng'ombe wale wazee walikuja enda enda. Kuna mama moja ndio waliambiwa sheria za zile ng'ombe. Wanasikia sana. Na alipoambiwa sheria za zile ng'ombe yeye hakufuata sana. Maana sio kanisani. Sasa yeye akasahau, alipewa pamoja na fimbo ya kuchunga. Na alipopewa nini fimbo ya kuchunga, ili ijulikane kabisa amepewa fimbo hii kidogo, mkono yake ikawa kwenye baba yusha kwa analuwasha. Na ng'ombe zilitolewa Mbololo zikaletwa Rongeju. Lakini kwa sababu ile beacon ya kuchunga zile ng'ombe iko huko. Tuko na nielewa? Ukifungua asubuhi zinakudanganya danganya hapa kama zinakula. Ukirudi kwa nyumba ekuchazikana hero, ukisinzia Utazisikia zimerudi Mbololo. Eh? Na si kwamba hapa hakuna chakula, chakula mingi kabisa, lakini signal ya kuchunga zile ng'ombe iko Mbololo. Ingawa kiboko alipewa, fimbo ya Elisha alipewa, lakini signal ya kuchunga zile ng'ombe iko Mbololo. Mpaka iende azungumziwe, ndio zile ng'ombe zikienda kwa maji, zikifika ni wakati wa maji zijue zinaenda mtoni. Zikifika kama zinakula huko, zijue kwamba ni wakati wa kupumzika, zijue ni wakati wa kwenda nyumbani. Sasa vitu kama hizo bado watu bado wanazishikilia na bado wako ndani ya kanisa. Pale mbele inasema nini? Siku zake na ziwe chache. Haleluya. Mahali kulizikwa vitu, hawa watu hawana maisha, maisha yao ni machache. Ama Biblia yako inasemaje hapo? Eh? Halo. Hata kama watakuwa na maisha marefu, vile utaona mtu amekaa maisha marefu, lakini yule mtu hakuna kitu. Mtu amelala njaa, amelala na mkumbo wa kifo. Sio nanilo? Huyu mtu hata ukimzungumzia mambo ya kwamba kuna tumaini, huyu mtu alikata tumaini zamani. Haya, huyu mtu hata kama umemwambia kuna uokovu, hawezi kukubaliana na mambo ya uokovu, kwa sababu akiangalia hata yule mtu aliyeokoka bado hajabadilika. Kama ni kunguni kwake ziko, kama ni mapanya kwake iko, kama ni viroboto kwake iko, kabone nchala kuku kwake iko, na huyu mtu ameokoka. Sio nilo? Basi sasa paka ndo unakuta mtu yako rabango akifuza. Eh? Unaweza kuona kama mtu amedungwa na nini na jipu, kumbe si jipu. Kuna mdudu inaitwa funza, unafinywa na tena kuama kuya mko hata ukacheza kwa hospitali. Hiyo kitu ilikudungaje na ilitoka wapi? Eh?